Zaburi ya 60 mstari wa 11 na wa 12. Soma nyuma yangu, utuletee msaada juu ya mtesi. Kama hujafika soma nyuma yangu. Unajua kila mwalimu ana kanuni zake. Mimi nikisimama nataka useme, mwingine akisimama nataka umsikilize huku ukiwa umeshona mdomo. Mimi nikisimama nataka nikisema wokovu wa binadamu haufai. Upande huo hamsemi vizuri, maana wokovu wa binadamu haufai. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Maana msaada wa mwanadamu haufai. Maana msaada wa mwanadamu haufai. Kwa msaada wako Bwana tutatenda mambo makuu, maana wewe u tayari kuwakanyaga watesi wetu. Sasa sema, ee Mungu, nyosha mkono unasema, ee Mungu, mchana wa leo dhidi ya mtesi wangu, maana msaada wa wanadamu haufai. Kwa msaada wako Bwana nitatenda mambo makuu, maana wewe u tayari kuwakanyaga watesi wangu. U tayari. Haleluya. Jumapili iliyopita nilikuwa na baba mmoja alikuja kutoa sadaka ya shukrani kanisani na mke wake. Haleluya. Wakati anatoa sadaka, aliposimama akashindwa kuzungumza, alafu akasema tu neno moja, hivi na mimi leo nina kijana wa kiume. Akasema, wenzangu kila walipokuwa wanapita hapa miaka kwa miaka wanakuja madhabahuni kushukuru kwamba wamepata uzao, mimi machozi yalikuwa yananimwagika tu hivi. Amekaa kwenye ndoa yake miaka 7. Walifunga ndoa kama wenzangu hawa waliokuja kutoa shukrani hapa, lakini baadaye, baada ya muda kupita, walipokwenda kupima, madaktari bingwa akamwambia yule kijana kwamba hataweza kuzaa, maana hana nguvu za kiume. Jambo lile lilimuhuzunisha, akahangaika, ni mtu wa kuchimba madini. Baadaye mwaka jana walilifanya kama siri na mke wake, lakini mwaka jana wakashindwa kuvumilia, maana wamekunywa kila aina ya dawa kwa sababu walikuwa na uwezo wa kifedha, lakini hali haikuwezekana. Mwaka jana mwezi wa 4, siku nikiwa ofisini, wakaja kunieleza shida yao. Alafu yule baba akalia mbele yangu, akalia. Nilikuta ndani ya moyo wangu huzuni yake inaingia ndani ya kifua changu. Baadaye nikainua mkono nikaweka juu yake, nikamwambia, e Mungu, Ibrahimu alizaa akiwa mzee na Sara alizaa akiwa na miaka 90. Haitoshi nyakati zetu kusimulia hadithi, lakini sasa ni wakati wa kudhihirisha matendo yale ambayo tumeyasoma kwa baba zetu wa imani waliotangulia. Majira kama haya mwakani, kijana huyu ave na mke wake na yeye azae mwana, ili aondoke kwenye huzuni hii aliyo nayo, katika jina la Yesu, amina. Waliondoka wakaenda, wakaenda, muda ukaenda, muda ukaenda. Ilipofika mwezi wa 10 mwaka jana, nikaletewa taarifa tena.
Mke wake ni mwimbaji wa sifa kanisani. Akamwambia mama mchungaji, mama, nimeona nikwambie na miezi miwili sioni siku zangu, zile kawaida za kike sina. Mama akasema kweli? Sema ndiyo. Ilipofika Disemba katumbo kakaanza kutokeza. Sasa ilipofika mwezi wa sita wakapata mtoto wa kiume kwa sura ya mume wake na mama. Mbeya aliposikia kwamba wamepata mtoto, baba yake akatuma, yatosha mwanangu, maneno ambayo imeshatukanwa na kuambiwa huku Mbeya, umeniondolea hii aibu, hata kama hutazaa tena, huyo anatosha. Na yeye wakati anashuhudia akasema, baba aliniambia huyu anatosha kwa hali ambayo nilishapitia. Nikamwambia mwanangu, mwakani tena utazaa mfululizo. Haleluya! Anayeyatesa maisha ya mtu. Unakuta mtu anatoa machozi hata kama amevaa nguo. Daudi anaandika zaburi hii, anasema unipelekee msaada dhidi ya mtesi wangu, maana nimegundua msaada wa wanadamu haufai, lakini kwa msaada wako Bwana ukiniletea, nitatenda mambo makuu, maana wewe u tayari kuwakanyaga watesi wangu. Daudi aliimba na Daudi alitamani, maana kulikuwa na mtesi mbele yake ambaye alimfanya Daudi akose furaha, alimfanya Daudi aishi kwenye mapango, alimfanya Daudi aishi misituni. Usiku kucha anatafuta roho yake, masaa yote anatafuta kuondoa uzima wake. Kwa Daudi akawa anamtesi, hana furaha, hana amani, hawezi kabisa kufurahi hata kama ameshatiwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, lakini mtesi amesimama, anamtesa. Daudi anasema, e Mungu, uniletee msaada, uniletee msaada, maana naona mtesi yuko mbele